Yes, ndugu mdau, nimekuletea mzigo hapa. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Hii nyumba iko Mbagala Maji Matitu, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Mazingira safi kabisa. Hii nyumba ina vyumba sita ndani. Nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, na uani ina vyumba vitatu vya kulala, kila chumba kina master. Bonge la jengo ili hapa. Hii nyumba iko Maji Matitu, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Mtaa location kama unavyoona, mazingira safi kabisa. Gari inafikika mpaka hapo. Kutoka stendi dakika sifuri tu, dakika sifuri tu naingia. Hii nyumba imezungukwa na fence yote. Nyumba nzuri sana, nyumba kama unavyoiona ipo karibu na barabarani kabisa, lami unaiona. Nyumba hii hapa kwa bei ya milioni 95, bei ya milioni 95 najiokotea mzigo wapo. Nyumba ni kali sana, nyumba kama unavyoiona, nyumba imenyooka sana, iko Mbagala Maji Matitu, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Kutoka barabara ni dakika sifuri tu, na hii nyumba kutoka kituo cha mwendokasi ni hapa, nauli yake shilingi 500 tu unafika katika hii nyumba. Kwa gari ni mwendo wa dakika 5 tu umefika. Karibu sana ndugu mdau. Yes, tunaingia ndani tufuatilie kama nilivyokuambia, kitu ndio hiki hapa hiki. Tunaingia ndani kama hivi hapa. Mazingira safi kabisa. Yes. Kama nilivyokuambia, hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira safi kabisa kama unavyoiona, nyumba imezungukwa na fence yote. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona, nyumba ni ya kisasa. Nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko. Na kule uani kuna vyumba vitatu. Kwa hiyo jumla ni vyumba sita na sitting room, dining, jiko. Nyumba ni kali sana, gari kama zote zinapaki gari tatu. Kutoka barabara kuu mwendo chache tu. Bonge la jengo ili hapa kama nilivyokuambia. Nyumba ni kali sana, nyumba ni mpya, nyumba imezungukwa na fence yote. Nyumba kama unavyoiona hii hapa, kitu kikali sana. Kuna chumba kimoja, kuna chumba cha pili, kuna chumba cha tatu. Bwana, bonge la jengo hili hapa kama unavyoiona. Nyumba ni nzuri sana, nyumba imenyoka sana, nyumba safi kabisa. Hii nyumba kwa bei ya milioni 95 najokotea mzigo wako. Kila chumba kina master yake, mazingira safi. Hili ni banda la uani, lakini nyumba ni kali, nyumba ni mpya sana kama unavyoiona, mazingira yako vizuri sana. Bonge la jengo hili hapa.
Wakatoa ongo lake la nusu kumtoa jamaa TANESCO. Jamaa TANESCO akaenda akalilipua.
Nyumba kama unavyoiona, mazingira safi kabisa, kila chumba nimekuambia na master yake. Mazingira safi kabisa, bonge la jengo.
Ah, mimi nyumba nimeuza
Nyumba ni kali sana kama unavyoiona, nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira safi kabisa. Nyumba ya nyuma ina vyumba vitatu, sitting room, ina vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master. Nyumba ni kali kama unavyoiona, iko vizuri sana. Chumba cha kwanza kama unavyokiona kikubwa sana, hiki hapa. Bonge la chumba hiki hapa. Na master yake hii hapa. Vyumba vyote ndio viko hivyo. Vyumba vyote viko hivyo. Ina vyumba vitatu hivi vya uani na nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Nyumba ni kali, nyumba ni mpya, nyumba ni safi kabisa. Hii nyumba kutoka barabara kuu ni mwendo, yani sekunde tu ushafika, ni karibu sana, na ukisimama unaweza kuiona lami. Safi kabisa. Nyumba ya kwanza, ya pili, kama ni mita 70 tu ushafika katika hii nyumba. Mita 70 ni urefu wa eka moja, umeshafika katika hii nyumba. Nyumba ni kali, nyumba imezungukwa na fence, nyumba safi kabisa. Kwa bei ya milioni 95 unajiokotea mzigo hapa. Tunaingia ndani tufuatilie. Tumetoka huko kama nilivyokuambia, tunaingia ndani sasa. Hii hapa ni sitting room, ina showcase yake safi kabisa, mazingira yako vizuri. Umeme umeshafanyiwa wiring na kila kitu kiko safi. Utapofika wewe nyumba inawaka umeme. Lakini nyumba iko safi, iko mzuri sana. Hii hapa ni dining. Tumetoka sitting room tumekuja dining. Kama unavyoiona ya kisasa, ni mzuri sana. Nyumba safi kabisa. Ni chumba cha kwanza hiki hapa kimeambatana na dining kikubwa sana, mazingira safi kabisa, madirisha ni makubwa ya hewa. Chumba cha pili hiki hapa hiki. Chumba ni kikubwa sana kama unavyokiona, mazingira safi. Nyumba ni nzuri sana kama nilivyokuambia. Yes. Hii ni public toilet. Hii ni public safi kabisa kama nilivyokuambia. Chumba cha tatu ni master bedroom, ni kikubwa sana kama unavyokiona, kizuri sana. Hiki hapa. Hii ni master yake. Bado finishing ndio ndogo, lakini nyumba ishakwisha, nahamia madirisha yote yako safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni nzuri sana, nyumba imenyoka, nyumba imesimama sana.
Yes, baada ile ya dining na kutoka vile vyumbani tunakuja hapa. Hiki ni kitchen. Ni jiko hili hapa. Jiko ni kubwa sana, ni nzuri sana la kisasa. Mazingira kama unavyoiona, mazingira safi kabisa, bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni nzuri, nyumba iko hewani, nyumba safi kabisa. Kwa bei ya milioni 95 hajapotea mzigo hapa. Umetokea kuwani, kitu cha kisasa hiki hapa kama nilivyokuambia. Nyumba ni nzuri sana. Haya ni mabanda ya wani baada ya kutoka huko. Hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Na hii nyumba ya wani ina vyumba vitatu. Chumba cha kwanza hiki hapa, chumba cha pili kile pale, chumba cha tatu kipo kule. Vyote ni master bedroom. Safi kabisa, mazingira yako mzuri sana. Bonge la jengo, nyumba ni kali sana kama unavyoiona.